Naitwa Salum Mohamed Abubakar, mkurugenzi Baraza la Mji Kati. Katika kusherekea sherehe za mapinduzi yetu ya Zanzibar, Baraza la Mji Kati tumeungana pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini na wenzetu kutoka vikosi vya JKU na wafanyakazi wote Baraza la Mji Kati kufanya usafi leo hii tarehe 27 mwezi wa 12 2024 katika eneo hili la Tunguu, kuanzia roundabout hii ya Tunguu kuelekea bango la mkoa. Kama tunavyoona hali ilikuwa kidogo sio nzuri, lakini kama unavyojua serikali yetu ya Mapinduzi inahimiza maendeleo na usafi. Hakuna maendeleo bila ya usafi. Kwa hiyo kama barabara kuu ambayo inaenda katika eneo la sehemu mbalimbali za kiutalii katika mkoa wetu wa Kusini, tumeona kuna haja ya kusherehekea sherehe hizi kwa kufanya usafi katika eneo letu hili ambalo usafi huu utakuwa endelevu. Leo tumeanza tu ikiwa sehemu ya sherehe za Mapinduzi, lakini kila baada ya muda tutahakikisha eneo hili linakuwa safi. Mwisho kabisa nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kati pamoja na wanaopita wilaya ya Kati, tushirikiane katika kutunza mazingira na kuweka mji wetu safi. Tuepuke tabia za wale wanaopita na magari kurusha taka barabarani ovyo, kwa sababu nchi yetu inategemea utalii kama sehemu moja ya uchumi, na utalii unapendeza tulikuwa kuna hali ya mazingira inapendeza na safi.
Kwa jina naitwa Hadhari Abdallah, diwani wa wadi ya Tunguu. Leo tuko hapa Tunguu kwa ajili ya usafi wa mazingira, lakini ikiwa ni miongoni mwa sherehe zetu za miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa vile tumeonelea wazi kwamba leo tusafishe mazingira yetu ili mji uwe safi, lakini pia na taasisi yetu kama tunavyojua ikiwa inahusika moja kwa moja kwenye usafi wa mazingira, hili baraza letu la mji kati. Lakini pia tumeshirikiana na ndugu zetu wa Zayos ikiwa kama taasisi jumuiya hii, kwa nia nzuri tumeshirikiana nao vizuri na tumeweza kulifanikisha vizuri hili zoezi la usafi wa mazingira katika eneo letu la Tunguu na hasa katika soko la hiyo Tunguu yenyewe. Kama ni hivyo basi, tunawaomba wananchi wote washiriki katika zoezi la usafi wa mazingira, lakini washiriki katika sherehe za miaka 61 ya mapinduzi katika maeneo yote ya wilaya ya Kati kufanikisha sherehe zetu na kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu akiwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini na mama yetu Mama Samia, tuwaunge mkono kwa kuweza kufanikisha maendeleo ya nchi yetu.
Kwa majina anaitwa Salim Altamimu, ni afisa afya mazingira wa Baraza la Mji Kati. Tupo katika zoezi la usafi eneo la Tunguu. Lengo ni kuisafisha barabara ya Tunguu kuanzia Tunguu raundi mpaka eneo la bango la mkoa. Naiomba jamii pindi inapotokea shughuli ya usafi kama hii, basi tushirikiane jamii pamoja na wafanyakazi wa Baraza la Mji Kati kwa pamoja kuweza kuweka safi maeneo yetu ya barabara, lakini pia maeneo yote yaliyoko katika mamlaka ya serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Khalid Khamisi Suleiman, ni mwenyekiti wa taasisi ya Zayosi, kwa maana kwamba ni Zanzibar Youth Support Initiative. Ni taasisi ambayo ina malengo ya kuwainua vijana na kuwawezesha katika kuwatoa katika hali ya kawaida kuwezesha katika hali ya kuwezesha kiuchumi, kielimu pia kwa watu ambao wale wanafunzi watu wenye mahitaji ambao wameshindwa kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo na miongoni mwa mambo ambayo tuko nayo kwenye taasisi yetu ni kudumisha usafi wa mazingira. Kama hapa tumekuja katika shughuli yetu ya leo, tumekuja kufanya shughuli ya usafi wa mazingira kwa sababu ukiangalia hali ya eneo letu liko vibaya, kimazingira liko chafu, liko vibaya. Kwa hiyo na ukiangalia kuna kipindi hichi ni kipindi cha mvua na kuna maradhi mengi ambayo yanatokana na mvua na uchafu ambayo upo. Kwa hiyo sisi kama Zayosi kwa kushirikiana na uongozi na wafanyakazi wa halmashauri ya Baraza la Mji Kati tumeamua kuja kufanya usafi wa mazingira kwenye eneo hili ili kuweka mji wetu safi, ili kuondokana na hali ya tuwe katika usafi, mji wetu uwe safi katika maeneo haya, kuweza kuondokana na mambo ya maradhi hatarishi. Napenda nitoe wito kwa jamii kwa sababu kama unavyoona hapa tulikuwepo sisi ni wana Zayosi na Kwa hao tulishirikiana nao kwenye baraza la mji kati, lakini wanajamii wapo wamekaa pembeni wanatutazama. Lakini niombe tu wa jamii tuwe tuna muamko wa kuweka mazingira yetu safi, kwa sababu usafi ni afya. Hata dini yetu inatuhimiza tuwe katika usafi. Usafi ni afya, usafi ndio kila kitu. Maradhi mengi yanatokana na uchafu ambao tuko nao. Ukiangalia kwenye mazingira haya kuna wafanya biashara wanafanya maduka, lakini mwisho wa siku wao wafanya biashara wanachukua taka zao wanazitupa hapa hapa. Kwa hiyo mimi niombe ni yase jamii tuwe na muamko wa kusafisha mazingira yetu. Usafi ndio kila kitu.